Maana mtumishi wako yu anasikia. Mungu anatakaga akiita ajue kama unasikia, anataka akikuonyesha ajue kama unaona. Yaani hiyo ni kitu cha msingi sana kwa Mungu. Sasa alivyoitika tu, ndipo ujumbe ukatoka kwa Mungu akasema, nitafanya jambo katika Israeli na kila mtu atakayelisikia jambo hilo masikio yake yatawasha. Yaani kila atakayesikia nitakachokifanya katika Israeli, Mungu anamwambia Samueli, huyo mtu masikio yake lazima yawashe. Akamwambia, kama nilivyosema, nitaihukumu nyumba ya Eli milele, kwa kuwa aliwaona watoto wake wakifanya maovu, wakifanya yasiyofaa, akanyamaza, hakuwaonya watoto wake, pamoja na kwamba alinitumikia, lakini mimi nitaihukumu hiyo nyumba milele, kwa kuwa Eli alikuwa na nafasi ya kuwaonya watoto wake, hakuwaonya, na kwa kuwa aliacha kuwaonya, mimi nitaihukumu hiyo nyumba. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.